Ana sababu za kukuonyesha video hii. Kitabu kile cha Daniel sura ya 11 mstari wa 32, Biblia inasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Chukua dakika chache tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninaungana na mtu huyu kwa njia ya imani, na umesema tukikujua wewe Bwana utatufanya kuwa hodari na utatupa neema ya kutenda mambo makuu. Mfalme wa amani, ninakuita kwenye biashara ya kila mmoja, ninakuita kwenye kazi ya kila mmoja. Inawezekana amefanya vitu vidogo kwa muda mrefu. Baba, wewe umetupa neema na neno lako linasema ya kwamba utatupa ile neema ya kuyatenda mambo makuu. Natabiri biashara hii ikafanyike kwa ukubwa. Natabiri kazi ya mtu huyu ikawe ni kazi itakayoleta matokeo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, sisi hujatuumba kuja kuteseka, hujatuumba kuja kusindikiza wengine. Tunatangaza baraka zote za mwilini na rohoni, tutazimiliki na kuzitawala. Umesema katika neno lako ya kwamba zitakapokanyaga nyayo za miguu, ya kwamba umetupa kumiliki na kutawala. Mfalme wa amani, popote zitakapokanyaga nyayo zetu, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni kwenye kazi, ukatupe neema ya kuyatenda ya mambo yaliyo makuu. Baba, ukatulinde na familia zetu, ukatupe kibali, watoto wetu wakafanye vizuri shuleni, wakafanye vizuri kwa ukuu katika jina la Yesu. Nenda ukatuinue na kutuongoza, ukalinde familia zetu, kila tutakachokifanya tukakifanye kwa ukubwa katika jina la Yesu. Nawe Mungu, tumekujua wewe ili tuweze kuwa mahodari na tuweze kuthibitika kutenda mambo makuu. Neno lako ni amina na kweli, nami ninaamini ya kwamba yote tuliyoyaomba yamekuwa kwetu katika jina la Yesu. Amen. Ikiwa unaamini nguvu ya maombi, sema mimi nitatenda mambo makuu, na ushare video hii kwa watu 10, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.